Front page recap, gazeti Majira limeandika habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele ni DCEA yakamata tani 9.93 dawa za kulevya. Ni kati ya Januari na Februari mwaka huu. Zipo chupa 1795 za dawa tiba zenye asili ya kulevya. Zaidi taarifa hii katika ukurasa wa 4. Na Nanauka akabidhi vijana pikipiki, bajaji na maguta. Lakini mradi wa pamoja kukuza uchumi wa wanawake katika ukurasa wa 4. Dr. Msemo afanya ziara ofisi ya msajili wa hazina. Na taarifa nyingine humu ni Israel Iran zaendelea kushambuliana katika ukurasa wa 19. CRDB Redeoa wakubaliana kuwawezesha walimu kiuchumi katika ukurasa wa 5. Na kiongozi asisitiza haki ugawaji maeneo ya soko. Zaidi taarifa hiyo unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mapya Chadema, makundi ya Lissu Mbowe ya ungana, Kigogo ndani ya chama afunguka kwa kina akigusia maridhiano na mustakabali wa kisiasa, afichua siri kung'olewa kwa Mbowe na mzizi wa mvutano, kesi ya uhaini, kesi za uhaini zatajwa. Zaidi taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum safari ngumu kujitegemea baada malezi mbadala katika ukurasa wa 4. Vita Iran USA yapaisha bei ya mafuta nchini 6.2 asilimia petroli, 9.8 asilimia diesel na 7.4 asilimia mafuta ya taa. Ukurasa wa 19. Zaidi taarifa hii ipo katika gazeti Nipashe. Dawa za hospitalini zabainika kugeuzwa unga. Taarifa ipo kunako ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini niliachika katika ndoa kisa mtoto ana ualbino, leo ndiye ngao yetu katika ukurasa wa 5. Lakini EAC yalia ukata, nusu ya wadau hawajachangia. Taarifa inapatikana kunako ukurasa wa 18, katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini kwenye ukurasa wa 18 kilichojiri, hakuna shutuma za UN dhidi ya uongozi yoyote, dhidi ya kiongozi yoyote wa Tanzania katika kilichojiri Oktoba 29. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi aipongeza hospitali ya Benjamin Mkapa na serikali yaja na suluhisho tatizo la umeme. Trump atishia kusitisha biashara na Uhispania, lakini mradi wa pamoja suluhisho vikwazo usawa wa kijinsia, Balozi Zena, na amani, upendo, mshikamano nguzo ya kuleta maendeleo. Hayo yamesemwa na Hemed, lakini taarifa zaidi unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti Zanzibar Leo. Mtanzania Leo, serikali yawapa nguvu mpya vijana Mtwara, ya wakabidhi pikipiki, bajaji na maguta vikiwa na bima. Ni katika jitihada za kuinua uchumi wa vijana. Waziri Nanauka asema ni utekelezaji ahadi ya Rais Samia kutaka vijana wamiliki uchumi. Asema lengo ni kuwakomboa vijana mikopo ya kausha damu. Taarifa zaidi unaipata katika ukurasa wa 3 sambamba na habari picha ikimwonyesha waziri wa nchi ofisi ya Rais Joel Nanauka akiwa na baadhi ya vijana waliokabidhiwa pikipiki, bajaji na maguta mkoani Mtwara. Madini ya Tsavorite, fahari ya Tanzania isiyojulikana. Taarifa hii zaidi unaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti Tanzania Leo. Kazi ni kipaumbele chetu, na serikali yaahidi lishe na upatikanaji chakula shuleni. Wanawake Iringa waeleza sababu za ukatili wa kijinsia. Marekani yataja wanajeshi wake 6 waliokufa vita na Iran. Gazeti Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Habari kubwa ni waziri mkuu aagiza uchunguzi Geita. Rais Hussein Mwinyi aipongeza hospitali ya Benjamin Mkapa. Serikali yajizatiti zaidi nishati safi ya kupikia, na shule Ulanga zafundishwa dhidi ya ukatili. Lakini vijana Kahama warejesha ofisi zilizochomwa. Lakini sasa nakamata gazeti Habari Leo.
Bunge la charuka wabadhirifu, habari kubwa inasomeka hivyo. Zungu ataka wawajibishwe, itangazwe kubadili kanuni kusukuma maendeleo. Taarifa zaidi ni katika ukurasa wa pili. CCM yataka haki stendi ya Kahama. EAC yaja na mfumo kukuza biashara. Lakini baraza la UN lasifu hatua za Tanzania matukio ya Oktoba 29. Meli kusambaza umeme Zanzibar itazalisha megawati 40. SMZ SMT wasema hakuna uhaba wa mafuta. Zaidi taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Makinda ahimiza kuwajibika kulinda amani na Gwajima ahadharisha vigodoro fedha za mikopo. Zaidi taarifa hii katika ukurasa wa pili, ambapo kwa juu kwenye gazeti la Habari Leo gwiji la habari Tanzania limeandika Migiro, shule za uongozi muhimu kwa maarifa, shule za uongozi muhimu kwa maarifa. Upande wa nyuma gazeti hili limeandika Yanga Azam Singida, Yanga Azam ugenini, Singida Prisons leo. Lakini TBF kuanzisha kikapu ya viti mwendo shuleni na sekta binafsi wasaka fursa AFCON 2027. Mama Mawigi afagilia shindano la ulega ukurasa wa 21 na tuzo za BMT kufanyika Mei. Hiyo ni taarifa kunako gazeti hilo. Lakini gazeti la Mwanaspoti limeandika pigo la tatu Yanga Singida katika hesabu mpya bara. Bingwa mtetezi ligi kuu bara Yanga inapitia katika wakati mgumu kwa sasa kufuatia kupata pigo ambalo linaweza kuwaumiza. Taarifa nyingine ni sakata mkataba mpya wa Bruno. Huyu ni Bruno Fernandes, nyota wa Manchester United. Lakini Mohbad miaka 3 hajazikwa. Ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti hili Septemba 2023, Septemba 12, 2023. Taarifa za kifo chake zilisambaa zikidai kuwa amefariki dunia. Zaidi taarifa hii ipo katika ukurasa wa 17. Scorpion Style iliyoletwa na Higuita katika ukurasa wa 14 na kigogo Simba SC mtakuja tu Machi 7 hiyo. Lakini leo Alhamisi Tanzania Prisons dhidi ya Azam saa 10 jioni Sokoine Mbeya. Hivyo ndivyo lilivyoandika gazeti la Mwanaspoti. Ni front page recap. Mimi naitwa Kuddoz.